Nataka nitaongea kidogo, niachie watu waongee. Mimi naitwa Nuru Okanga. Mimi nataka niambie Wakenya, Kenya mzima, mambo ya Kalonzo Musyoka. Saa zingine mtu akikufanyia mazuri, kuwa mtu wa kushukuru. Hiyo ni ukweli wa mambo. Tunajua Kalonzo 07 alikosea Raila na kila mtu akajua kweli baba Kalonzo amekosea baba. Na Kalonzo alikuwa kwa ballot, baba alikuwa kwa ballot. Kalonzo akawa namba 3 na baba akawa namba 2. Na kukuwa namba 2, baba alilazimishwa kuwa namba 2. Basi kama Kalonzo ni mubaya, kati ya Kalonzo na Martha Karua, nani mubaya? Martha Karua ndiye alitoa macho akaambia Kibaki, ukiacha hii Karua huyo ndiye anaongea. Martha Karua amekuwa deputy wa Raila ama hajakuwa? Sasa amekuwa. So kati ya Martha Karua na Kalonzo, nani alikazia mwingine kiti? Si Martha Karua ndiye alinyima Raila uongozi. Mwenye akasema nitapiga Kibaki kofi. Wako KICC usiku, aliapiga Kibaki usiku saa 6. Nyinyi mnaona tu Kalonzo kwa sababu Kalonzo yeye pia alikuwa anajitafutia na akapita katikati yao, ana maneno na wakaenda kuunda serikali. Sasa nyinyi kila wakati mnasema Kalonzo ni msaliti. Kalonzo ameacha kusimama mara tatu na si ati hana pesa. 15 years.
Alijua hata sinda.
Bwana, ni sawa. Kwani baba naye alikuwa na haki atashinda?
Hiyo inakamba.
Alikuwa 100% anaingia. Mr. Speaker, tukiongea tuongee ubaya wa mtu na tuongee uzuri ya mtu. Kalonzo ameacha kusimama mara tatu, hiyo ni 15 years akisupport Raila Odinga. Ameacha utofauti yake kando, na ukiangalia venye Wakamba wanapiga kura wanaweka block block. Kalonzo bora aende huko aseme nimeona baba aendelee, nimempaka. Wakamba wanapiga block, si mambo. Wakamba wako na kura 1.2, 1.8 million, hiyo sio kura kidogo.
Mbona Waluhya wasipige block? Mbona Waluhya
Waluhya wako tuko na kura milioni 2 na tunapiganga madoadoa. Wakamba wameshinda Waluhya kupiga kura.
Hapo kama
Wakamba wameshinda Waluhya kupiga kura, wanaweka block.
hata wametushinda, si
Kalonzo ndio kinara Ukambani. Western hatuna kinara, hatuna bwana. My friend, wewe unajua maana ya kinara? Ni kama Kisumu anawekanga block kwa sababu Raila amesema.
Amesema.
Wanafuata Raila kwa sababu baba amesema. Kalonzo pia anafuatwa juu Kalonzo amesema. So mimi nasema kama Nuru Okanga, najua 2007 Kalonzo alikosea watu, lakini mimi siwezi chukua mzigo. Hata wengine wanapiga Kalonzo na hawakupiga kura 2007, hawakupiga, hamukuwa na ID, hamukuwa na hata mnajua kura inapigwa aje.
Hiyo ni kweli.
Juu unakuja tu kupiga hapa Kalonzo. Tuheshimu Kalonzo kama kiongozi wa hii taifa, tuheshimu, respect Kalonzo. Kalonzo tumheshimu. 2027 ndio hatutakuwa na option. Kalonzo ndio best kupeleka Ruto nyumbani.
Hivyo.
Kama si Kalonzo ni Babu Owino, hakuna mwingine.
Hivyo. Hakuna.
Nani mwingine sema?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nani? So mimi nasema hivi, Kalonzo mimi namheshimu kama kinara wa Ukambani na kama kiongozi wa hii Western. Tukikuja hapa tukuongea, tusipige Kalonzo sana, tumdhalalishe. Ni kiongozi na ako na watu nyuma yake.
Wakamba wako wengi.
Venye tu baba ako na watu kutoka Nyanza, ndio venye pia Kalonzo ako na watu kutoka kule Ukambani. Tunapompiga hapa Wakamba wanasikia vibaya. Ni the same tu. The same tu venye watu wanapiganga hapa Raila. Naona pia nyinyi mnachangamuka, hamtaki kumpiga, ni kwa sababu mko wengi.
Na wanatoa macho. Na wanatoa
Mko wengi hapa. Mna support Raila, mko wengi. Mimi pia nikiwemo. Mimi siwezi kubali upige Raila. Na pia the same time siwezi kubali upige Kalonzo. Tutapambana.
Hata kama uko peke yako.
Hata kama niko peke yangu tutapambana. Pea Kalonzo respect. Na if you cannot respect Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa hii bunge, I'm going to deal with you. Mimi siwezi ruhusu Kalonzo achezewe kila wakati kila wakati. Kalonzo sio mtoto mwenye mnapiga piga mpira huku na huku. So Mimi nakimalizia, tunaheshimu Raila Odinga kabisa, na nyinyi mnalaumu Kalonzo, mnalaumu Kalonzo. Hii maandamano yote Kalonzo amekuanga ndani, Mbadi hakukuwa hapo, na yeye anapiga mdomo kwa mita kama mumama.
Mbadi akuwa.
Saa hii wameona baba ameingia kwa serikali, wameweka hapo Makende na no, wako na nominated MP
Sema Joho.
wakina Joho, kwani nini?
Ndio hiyo.
So mimi nataka niseme hivi, Baba Raila Odinga, tunakuheshimu. Ukienda kupewa masiezo kwa Ruto, tunajua uko huko mnafanya dialogue. Hii bunge ya Jacaranda, chukua CS mmoja, mimi sijasoma, chukua mwenye amesoma, ndio tutajua umeappreciate bunge la mwananchi, kwa sababu hii bunge la mwananchi limekufa na Azimio, kufa na kupona. Ukituka, kama mimi mwenye sijasoma, chukua milioni 2 weka kwa akaunti yangu, nifanye biashara zangu.
Fanya naye biashara. Anipe hiyo
Hey, mimi sijasoma na siwezi pewa CS.
pea songa.
Chukua milioni 2 tuma kwa akaunti yangu, niende nipige nayo biashara. 2027 nitajipanga na hiyo pesa. Omoji mwenye anasemanga amesoma, pea hicho moja huko town afagie. Bwana
Okanga. Okanga. Okanga mbona lala
wewe, ngoja ngoja, sikia, mimi sijagombana na mtu, sikia, ngoja kwanza niambie Omoji.
Okanga. Achana Omondi.
Omoji, mimi siyakudharau. Ukipewa choo moja usimamie.